Haya, ukweli gani unataka kuujua?
Mara nyingi nasikia nyewe Waislamu mnasema manabii wote walikuwa Waislamu.
Ndio. Ndio. Ehe.
Kuanzia kwa tuseme kuanzia kwa Adam mpaka tuseme Nabii Muhammad.
Adam baba yetu sallallahu alaihi wasallam.
Swali langu ni je, hawa manabii wote ambao walikuwa Waislamu ni wale wameandikwa kwa Biblia ama ni wale tu wenye wako kwa Korani peke yake?
Kwani ajabu sana, swali yako ngumu na ni rahisi. Kwani kuna tofauti wa manabii wa Biblia na Qur'ani? Manabii si wale wale, Biblia tu ndo kitabu kimechezwa abrakadabra, lakini ni hao hao. Kwani kuna Adamu wa Biblia na Adamu wa Qur'ani?
Ndio sasa nataka nijue.
Subiri, Ni huyo huyo tu, huyo Adamu ndio huyo huyo tu mmoja.
Sasa mwalimu, unataka kumaanisha hapa ndani kumehubiriwa Uislamu? Hapa ndani
Kwani kuna Ukristo hapo ndani
na hapa ndani na kuna Uislamu?
tena zaidi?
Naomba andiko basi.
Aya 4:16 Luka.
4:16 kitabu ni cha Luka. Inasema hivi mwalimu, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Akaenda Nazareti, ndio kama mpe nani huyo?
Huyo ni Yesu.
Kawaida yake wapi?
Alikuwa akiingia katika sinagogi.
Sinagogi nini?
Sinagogi najua ni msikiti wa Wayahudi.
Very good, very good. Mpe huyo Kutoka 34:8. Alafu wewe uniambie Ukristo mmoja walifundisha manabii. Leo twende na wewe kanisani. Nasema hivyo inasikika kwa internet. Twende na wewe kanisani unifundishe Ukristo kuanzia kwa baba yetu Adam. Subutu.
34:8
34:8 Kutoka.
inasema hivi mwalimu, 34:8 kitabu ni cha Kutoka.
Ndio, changamka.
Musa akafanya haraka. 34:8 mwalimu.
Sio haraka. Musa akafanya nini?
Musa akafanya haraka.
Musa akarukuu kwa hiyo. Soma hiyo.
Umeshachemsha.
Soma kwa hiyo.
Umechemsha. Na hiyo ni ya 1952.
Hii ni 1977.
Hiyo 77. Mwambie asome ingine.
Musa akafanya karaka,
Angalia karaka kwenye Kiarabu kurukuu, Allahu Akbar. Musa akafanya rukuu.
akainamisha kichwa chake hata
Angalia wewe, akainamisha kichwa chake, Allahu Akbar, hata nchi akasujudu.
akasujudu.
Mpe. Uislamu sio Uislamu.
Kulingana na maandiko ni lazima pia tuingie huko ndani.
Uislamu sio Uislamu.
Kwani ni Waislamu pekee yao wanasujudu?
Wewe umesema tukufundishe Uislamu katika nini?
Katika Biblia
Na wale wanaorukuu na kusujudu kina nani?
si wote wanaosujudu ni Waislamu.
Sijasema wote, nasema wale majority dunia nzima wanaerukuu na kusujudu kina nani?
Mwalimu, swali langu ni
Wewe sasa ni ubishi, na kama ubishi na wacha maiki chini. Rafiki yangu, wanaerukuu na kusujudu kina nani?
sasa hapo sijui mimi.
Umeona? Mpe huyo Qur'ani 22:77. Unichomoki. Wewe unafikiri unichomoka? Mimi unichomoke hapo, jua linawaka. Alafu tunapiga 17:3 Ibrahimu. Mimi sikuachii. Mimi nakufundisha Uislamu ndani ya Biblia.
22 ngapi mwalimu?
Maana Biblia imefundisha Uislamu. Alafu kibao kinarudi kwako dakika 10 utufundishe Ukristo ndani ya Biblia kuanzia baba yetu Adam.
22 ngapi?
Ametoa kitabu. Sawa.
22 ngapi mwalimu?
22:77 Qur'ani.
77 Qur'an inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, enyi mlioamini salini,
Ndio. Inasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mlioamini, salini Allah. Ngoja kidogo, mbona unaenda haraka? Wewe nawe unatunyima utamu ya mhadhara. Enyi mlioamini, salini Allahu Akbar.
Rukuuni
Allahu Akbar.
na sujuduni.
Allahu Akbar. Mpe mic. Wanaambiwa wafanye hivyo kina nani?
Kulingana na kitabu cha Korani ni Waislamu.
Very good. Namkuta na yeye Musa anarukuu na kufanyeje?
Na mwalimu,
Si ujibu tu alafu tuendelee.
nakuomba kitu kimoja tu.
Sawa.
Na mimi pia unanipatia muda na nakuomba usinikanyagie chini.
Yes.
Nikupe dakika ngapi?
Wewe umalize kwanza.
Unataka nikupe dakika ngapi? Namaliza alafu nikupe. Mimi katika watu ambaye hawana shida, mimi sina shida. Tena nakusimamisha hapa. Unataka hapa ama hapo?
Hata hapo ni sawa.
Very good. Unataka nikupe dakika ngapi?
Hata kama ni 10.
Ni kama 10. Very good. Kwa hivyo Musa anafanya karaka pamoja na kuinamisha kichwa chake mpaka wapi?
Mpaka chini.
Na Waislamu wanaambiwa enyi mliamini salini, mrukuu na muinamishe vichwa vyenu mfanyeje?
Mpaka chini.
Kwa hivyo Biblia na Qur'ani inafundisha nini?
Ni Qur'ani inafundisha Uislamu.
Very good. Na Biblia?
Biblia hapo mpaka nifuatilie.
Asante sana. Kwani Musa alirukuu hajarukuu?
Kurukuu, unajua mwalimu, vile hapa
Usiweke tu. Wewe umesema nikufundishe Uislamu katika nini?
Hiyo
Kwanza umekuja na swali, wacha nikukumbushe. Ukasema nyinyi Waislamu mnasema manabii wote kuanzia Adam Waislamu. Ukataka nikufundishe Uislamu wa manabii katika kitabu gani?
Katika kitabu cha Biblia.
Very good. Twende Mwanzo 17:3. Very good. Very good.
Mwanzo 17:3.
Tatu.
Inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu Abrahamu alipo anza hata moja ndio aelewe vizuri, aseme nimemkata.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 90.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 90,
Bwana akamtokea.
Mungu akamtokea Abrahamu.
Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi.
Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi.
Uende mbele yangu, ukawe mkamilifu.
Uende mbele yangu, ukawe mkamilifu.
Nami nitafanya agano langu la kati
Mimi nitafanya wewe Ibrahimu agano langu la ahadi kati ya Mungu na Ibrahimu,
ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
na mimi nitakuzidisha sana sana. Huyu aliyekusudiwa hapa sana sana kuzidishwa ni Ismaili. Endelea.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka, Allahu Akbar, kifudifudi.
Mungu akamwambia,
Mungu akamwambia Ibrahimu, ameweka paja la uso kwenye chini, anaongea na Mungu.
Akasema, mimi agano langu nimefanya nawe.
Akasema, mimi tosha, nipigie Nyakati wa Pili 3:7 ya 7:3, Nyakati wa Pili 7:3. Tembea tu hapo, tuufundishe Uislamu. Hiyo ni jambo la kwanza. Kuna kutawadha, kuna kufunga, mambo mengi yamefundishwa. Tena mwezi wa 9, mwezi wa 9. Twende
Nyakati wa Pili 3:7.
7:3.
7:3.
Ni 3:7 ama 7:3?
7:3.
3:7. Niko sawa kabisa, sijazeeka.
Saba tatu.
Sheikh Abbas anasema 7:3.
Twende.
7:3 inasema hivi.
Si nikwambia ukifuatana na huyo utaumia, eh? Nyakati wa Pili 7:3, Ndio sabotua,
7:3 inasema hivi, wakatazama wana wa Israeli wote
Wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana
ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi
ulipokuwako juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Mungu Inatosha.
hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema,
Wanaabudu na kushukuru, uso wao uko chini. Yesu akamwambia Shetani 4:10, nenda zako Shetani, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
4 10 ngapi?
Malaika mbinguni wanasujudu. Hiyo ni kionjo tu, namalizia kwa aya moja. Hiyo ni kionjo, yani hiyo la kubibu. Ukisoma katika aya, mwalimu wangu amesema nimalize. Ukisoma katika Samueli, Daudi akachukua wake zake akaenda mpaka mlimani kuongea na Mungu, akaanguka akasujudu, akawa anaongea na Mungu hali uso wake uko chini. 22:29 mwalimu wangu anaambia Ufunuo, kitabu cha mwisho, Ufunuo, kitabu cha mwisho Ufunuo.
22
Namalizia kwa hilo alafu nimpe mike atufundishe hapa kuanzia Adam ni Mkristo.
22:9 inasema hivi, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
Inasemaje? Ndio, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii kuanzia baba yetu Adam
na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu.
msujudie Mungu.
Hiyo ni moja tu, Uislamu mmoja nimeufundisha katika Biblia. Dakika 10 zako, njoo ufundishe Ukristo kuanzia baba yetu Adam.
Kuanzia Adam.
Hapa hakuna ubishi, dakika 10 na kuwekea.
Sawa sawa, asante. Waislamu wote na wasalimuni, hamjambo. Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri pia tukiwa hapa tuweze kujua ukweli ambao yaani ukweli utuweke huru. Jambo la kwanza tunaongelea sasa kuhusu kama manabii walikuwa Waislamu. Manabii kama walikuwa Waislamu kutoka ndani ya Biblia, na mara nyingi Muislamu huwa anasema kwamba nani aliteremsha Biblia, na mara mingi katika hayo maandiko Muislamu anakwambia anajua Torati, Injili na Zaburi, lakini kitabu cha Kutoka, kitabu cha Nyakati wa Pili hicho hawakijui. Kwa hivyo nataka tuingie katika kitabu cha, nitaanza na kitabu cha Qurani. Qurani 5:6, tuone Waislamu huwa wanafanya namna gani. Yes. Tuone huwa wanafanya namna gani.
Qurani 5:6 inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Yes. Naam. Yes.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Naam. Yes. Ndio. Hapo sasa, hapo tu. Hapa inazungumzia kuhusu wale wote ambao wanaosujudu ni lazima waoshe miguu yao. Wakishaosha miguu yao wafanye namna gani tena? Waoshe mikono na waoshe nini, vifundo sijui nini zao. Hiyo ndio vituko ama hiyo ndio matendo ya Waislamu. Sasa wewe ukisema kwamba Ibrahimu, Musa ama mtu yeyote katika Biblia alikuwa Muislamu, ninataka nione matendo yake ambayo inafanana hiyo. Nitaingia tena katika kitabu cha, bado nitasoma Korani 2:187 inasema namna gani? Tunaongelea matendo tu ya Waislamu kwanza.
2:87
Na saba. Suratul Al-Baqara.
inasema hivi, mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu, wao ni kama nguo kwenu
Kuingiliana. Naam. Naam.
zilizokugandeni mwilini, na nyinyi ni kama nguo kwao.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu, kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni.
Naam. Naam. Endelea.
Basi sasa changanyikeni nao na takeni aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku.
Naam. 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 Naam.
Kisha timizeni saumu mpaka usiku.
Usiku. Hapo hapo tu. Hapo Waislamu wanaambiwa vile wanafunga siku ya saumu. Usiku wa saumu Waislamu wamehalalishiwa na yani wamekubaliwa kuwa usiku huo na wake wao ni kama mavazi kwao. Kwa hivyo Waislamu wamekubaliwa mambo kama hayo, na mimi ningependa nijue pia kama kwa Biblia kuna watu walifunga wakaambiwa mambo kama hiyo. Na tunaposoma maandiko matakatifu ndani ya Biblia inazungumzia kuhusu kumcha Mungu, maana katika kitabu cha Ufunuo unapata malaika anahubiri Injili akiwaambia watu ya kwamba enyi mlioamini, mcheni Mungu na kumtukuza. Kumtukuza Mungu tunaweza kumtukuza katika uimbaji, kumtukuza Mungu tunaweza kumtukuza katika kuabudu. Na unaposoma katika maandiko matakatifu ya Biblia unapata neno la Mungu, kwa mfano kama Musa na Yesu, kama kwa Biblia inafahamika Musa na Isa, na tunaona kwa Biblia Musa ako na nini? Musa ako na wimbo wake, naye mwanakondoo ana wimbo wake. Sasa ndio maana niliuliza Musa wa manabii wa Biblia na wa Korani ni wale wale ama wako tofauti? Kwa hivyo nataka nikwambia siku ya leo ya kwamba ni vizuri sana tuweze kufahamu huu kweli unatoka wapi. Na tunapozungumzia kuhusu kutawadha, Yesu aliwatawadha wanafunzi wake. Hakuna mwanafunzi yeyote mpaka leo anajitawadha mwenyewe, bali anatawadhwa na mwenzake. Hata mimi mahali ambapo tunashiriki kila Pasaka ni lazima tutawadhane, kila mtu awashe mwingine miguu. Kwa hivyo hivyo ndio tunafundishwa katika maandiko matakatifu. Na unapoendelea kusoma hiyo Suratul Bakara aya 187, wanaambiwa Waislamu wanapofunga waketi katika msikiti. Sasa swali langu, Ibrahimu alikaa wapi katika msikiti? Musa alikaa wapi? Na wana wa Israeli unaposoma katika kitabu cha Qurani 2:61, naomba unisomee 2:61.
Kama sio 61 ni 62. Tuone wanaambiwa hapo wana wa Israeli ndio bado ni Mayahudi. Na sasa kama wana wa Israeli walikuwa Waislamu, mbona hawa sasa sio Waislamu? Ningependa nisomewe hapo.
2:62.
Sasa soma 61 kwanza tuone.
Nakumbukeni habari hii kadhalika mliposema, ewe Musa, hatuwezi kusubiri.
Soma 62.
62 inasema katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yote miongoni mwao
Ndio. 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 Naam.
atakayemwamini Mwenyezi Mungu, sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
Ndio. Ndio. Naam. Hapo sasa hao ni wana wa Israeli ambao ni Mayahudi, kwa sababu ukisoma katika maandiko unapata hao Waisraeli ni Wayahudi. Sasa swali langu ni hivi, mbona Wayahudi na Waisraeli mpaka saa hizi, ama Wayahudi mbona mpaka saa hizi sio Waislamu? Kwa hivyo hivyo ndio tunaambiwa siku ya leo, watu wa Mungu. Ni vizuri sana tujue ukweli na ukweli utuweke huru. Neno la Mungu linatufundisha kuhusu kumcha Mungu kutoka Biblia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Hakuna mahali popote tumefundishwa kuhusu dini ya kwamba tumwamini Mungu katika dini hii, ya kwamba tumwamini Mungu katika njia hii tu, katika dini, lakini tunamwamini Mungu katika sifa, tunamwamini Mungu katika matendo, tunamwamini Mungu katika njia kama hizo. Kwa hivyo nataka nikwambia siku ya leo ya kwamba wewe ukisema Ibrahim alikuwa Muislamu, nataka nisomee kitabu cha Nehemia kuanzia 8:1 mpaka 10, nimalizie kama labda dakika zangu, tuone kama ikiwa ameniambia vizuri ya kwamba Daudi na wake zake wote walienda mlimani ili kwenda kusujudu mahali pale. Mimi swali langu ni hivi, Waislamu wawili waje hapa pamoja na wake wawili wasujudu hapa. Yes, tuone kama pia walikuwa Waislamu. Wanawake wasimame hapa, wanaume wasimame hapa, wasujudu wote, tuone kama Daudi alikuwa Muislamu.
Hiyo ngapi?
Soma Nehemia 8 kuanzia mstari wa kwanza. Tunataka tuone au watu wanasujudu kwa pamoja ama kila mtu anasujudu kivyake. Yes.
Inasema hivi: na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango lao la mji, wakamwambia Ezra mwandishi
Naam. Naam. Ndio. Naam. Yes.
akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli.
Naam. Naam.
Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza ya mwezi wa saba.
Naam. Ndio. Naam. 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 Endelea.
Naendelea kusema hivi, akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la mji
Ndio. Naam. Hapa hapa tu, tusiende mengi.
tangu
Hapo tulia tu brother. Hapo kunasoma nini? Torati. Nataka Waislamu kadhaa wakuja hapa wasome Torati alafu wasujudu. Kama kweli Torati inashikana na Injili, Torati inashikana na Korani. Kwa sababu pale kulisoma Torati na watu wakasujudu, na wale ambao walisujudu walikuwa wametangamana wanawake na wanaume. Sasa tafadhali nawaombeni Waislamu wa kike na wa kiume waje hapa wasujudu vile Daudi na wake zake walikuwa wakisujudu. Yes, hivyo tu ndio nawaambia. Unajua ukweli unauma. Sasa kuna mambo ya kusingizia, na hapa duniani usiposimama imara katika imani yako utaendelea kupotea na utapotea forever and forever. Hapa duniani wakati ambapo unaona neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu anawana na pia shetani anawana, kuna watoto wa Ibilisi na pia kuna watoto wa Mungu. Na kwa hivyo wewe ambaye uko hapa uchunge sana, usikuwa wewe ni mtoto wa Ibilisi. Ibilisi pia ameshuka hapa duniani na ametengeneza madhehebu mbalimbali. Kuna madhehebu za Ibilisi na hakuna siku shetani atasema hii ni dhehebu langu. Anaendelea kuipendekeza kwamba ni ya Mungu, ni ya Mwenyezi Mungu, sijui ni ya nani, lakini hakuna jambo kama hilo. Kwa hivyo tumeona vile wafuasi ama vile watu wa Mungu walikuwa wakisimama katika madhabahu wakisujudu, Daudi pamoja na wake zake, pamoja Musa pia, Ibrahimu vile vile, lakini hawakuingia mahali popote msikitini. Na unaposoma katika maandiko tunaambiwa kwamba msikiti kama sio Wayahudi ni wa shetani. Sasa swali langu nyinyi, msikiti wenu nyinyi ni Wayahudi? Ni hiyo tu, sina mengi.
Nimekwambia mimi ni mtu ambaye mashallah, stop.
Inna lillahi. Waislamu rudieni tena, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Huu ni msiba. Amesema tumuoneshe Uislamu ndani ya nini? Ya Bible.
Biblia.
Akasema, akazungumza, akatuuliza maswali. Mimi nikasimama hapa tuoneshe Uislamu wa manabii katika Biblia. Tukatoa baba yetu Ibrahimu alisujudu, Ibrahimu alisujudu, Musa alisujudu, Daudi alisujudu, wana wa Israeli walisujudu, Nehemia alisujudu na wafuasi wake, Yesu alisujudu, akaendelea mbele akasujudu. Ndio Uislamu ya kwanza, kwa sababu ibada kubwa, msingi wa ibada kubwa ni kumsujudia Mwenyezi Mungu. Tukamwambia aje hapa kwa dakika 10 atuoneshe Ukristo wa manabii katika nini? Katika Biblia. Ameonesha ama ni kulalamika?
Lalamika.
Kazi yake anapinga tu, hawa kukua. Sasa wewe hujathibitisha Ukristo wa Ibrahimu na Musa na Daudi. Kwa hivyo sisi Waislamu tumeshinda vizuri, tumeonesha manabii walisujudu, walikuwa ni Waislamu. Maswali yanayolete ati Daudi alisujudu na wake zake, hata sisi tunasujudu na wake zetu. Kwani ukiswali na mke wako nyumbani hamsujudu? Hamsujudu? Watoto wetu tunasujudu nao watusujudu? Daudi alikuwa na wake zake ambaye walikuwa ni wake zake, na msikitini kuna sehemu ya kina mama na kina baba kwa ajili ya kusujudu, lakini ukiwa nyumbani kwako mnasujudu na watoto wako na wake zako, wala hiyo haina shida.
Na
Lengo halikukuwa uje upinge, haujatoa andiko lote la kudhibitisha, umekuja kulalamika. Mimi nilichukua dakika 5 ama 6 nikakuuliza unataka dakika ngapi? Nimekupa dakika 10, haujataja Ukristo, umekuja tu hawakukua walitawada, Waislamu wanatawada, manabii walitawada. Musa alipewa sheria Kutoka 31, usisome mwalimu wangu, akaambiwa aweke afanye tako la nini, pilika ya saba, tako lake la saba, aiweke maji, aiweke mlangoni kwa hema ya kukutania, ili wakija wawe wanatawada. Umeelewa? Hiyo ndio ilikuwa mada. Daudi alitawada, Yesu mwenyewe alipokuja alitawada. Neno kutawada ni kunawa au kuoga mbele ya kusali. Hebu mwalimu wangu, iangalie hiyo Biblia muoneshe neno kutawada. Kwa hivyo walitawada. Kama kuna nabii yoyote aliswali, bi maana alitawada kabla ya kusali. Ndio Waislamu wanaambia ni mlioamini. Tukawa tunataka kujua, hujatoa Ukristo wa manabii walifanya kitu gani? Nyinyi Wakristo mnafanya, walifanya manabii. Nikakwambia mimi nimekuwekea pending. Kuna kutawada, kuna kufunga, kuna kwenda Maka, kuna kutoa zaka. Haya yote walifanya manabii. Mwalimu soma neno kutawada kwenye dibaji, Biblia zote nafikiri iko. Biblia unajua zinashtua sana.
Inasema hivi mwalimu, nawa au oga mbele ya kuswali.
Unaona, kutawada ni kunawa au kuoga mbele ya kusali. Pasta mdogo Shadrack hajakuja kudhibitisha Ukristo wa manabii, amekuja kulalamika mpaka dakika 10 zikaisha. Mpe maiki nichukue swali la mtu mwingine. Nafikiri haujatuthibitishia. Jamani, mwacheni mtu amkokoteni apite taratibu tu, na yeye usitu taratibu. Wewe hakuna aya yote umetoa Musa alikuwa Mkristo kwa sababu ya hii. Hakuna chochote umechokizungumzia.
Mwalimu, hapo sikatai, tumefundishwa kuhusu imani, hatujafundishwa dini.
Alafu nikupe moja, ukasema maandiko yote aliyotoa yanasema kumcha Mungu. Mpe huyo aya yangu ya mwisho, nichukue swali la mtu mwingine, niwapatie walimu wangu wengine hapa. Naona walimu wamekuja, nisizungumze tu mimi peke yangu, ingawa saa nyingine nazungumzanga ili kuwapa hofu nikisafiri na waachia haya. Mwalimu wangu soma 16 Ufunuo mstari ile aliyoitoa 14:6, alafu angalie kitu gani malaika alichokisema. Alafu kusujudu, wewe angalia, tunaendanga saani sote tunasujudu, wake zetu, watoto wetu, sote tunasali msikitini, sote tunasujudu na wake zetu. Si eti wake zetu wao wamesimama na sisi tunasujudu.
Kumi
Nyumbani kwako unasali unasujudu na watoto wako na wake zako. Tutaleta hiyo Hiyo tumeshasema, ukitaka tutakufanyia practical, alafu wewe utuambie Ukristo wa manabii. Kwa hivyo mnakula, tutawaambia Uislamu ni dini ya kweli, ndio dini ya haki, dini ya manabii na mitume. Soma mwalimu, inasemaje?
14:6 Ufunuo wa Yohana inasema hivi mwalimu: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
Eh, ndio, ehe, ndio. Unaona, mwenye injili ya milele
awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
ahubirie hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Alafu mtu yote aniambie kuna dini gani ya Ukristo ina kila taifa, kila jamaa, kila lugha, au wanakutananga wapi isipokuwa ni Uislamu? Maka watu wanakutana, hakuna mahali pengine. Ukristo ni fashion fashion. Waingereza Anglican, Lutheran Germany, Catholic Roman Italy, hivyo hivyo tu, vipisi vipisi vipisi, twende.
Akasema kwa sauti kuu,
Huyu malaika akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu, ittaqullah, na kumtukuza Allahu Akbar, kwa maana
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
saa ya hukumu yake imekuja,
Msujudieni yeye
msujudieni yeye.
aliyezifanya mbingu na nchi.
Mpe. Malaika anakuja na injili ya milele, anaambia watu wamsujudie nani?
Wamsujudie Mungu
Yeye peke yake aliyeziumba mbingu.
aliyezifanya mbingu na nchi. Mwalimu hapo sikatai.
Unaona? Sawa, tushamaliza.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Nimekupa dakika 10.
Ndio nasema kidogo tu, niruhusu tu. Katika Biblia unakubaliana vitabu vingapi?
Eh?
Ndani ya Biblia unakubaliana vitabu vingapi?
Anakubaliana na vitabu vingapi?
Wewe.
Na sasa najuaje Biblia kwani na vitabu vingapi?
Wewe unakubaliana vingapi?
Mimi sijui. Kwani na vitabu vingapi?
Wewe unakubaliana Injili, wewe unakubaliana Injili, Zaburi na Torati.
Ehe. Ehe.
Sasa Yohana unakubaliana nayo kwa nini?
Eh?
Mbona ukubaliane na Ufunuo wa Yohana? Yes. Kwa nini
Kwa hiyo Ufunuo Yohana ni mbaya ama ni mzuri?
wewe mbona ukubaliane nayo?
Usiniambie kukubaliana. Wewe umeniuliza nitoe Uislamu wa manabii katika Biblia, si ni kweli?
Naam.
Mambo ya kutokukubaliana na kutokukubaliana, hiyo ni biashara nyingine. Ukitaka unaweza leta hiyo mada kesho tuijadili, Mungu akipenda.
Wacha nimalize hivi mwalimu. Ninapenda mstari mmoja tu. Kitabu cha Ufunuo 11 kuanzia 7.
Eh.
Tuone kama unakubaliana na hiyo.
Sasa mambo ya kutoa hiyo ni nje ya mada. Tulikuwa tunataka utuoneshe Ukristo wa manabii katika Biblia. Sisi tumekuonesha Uislamu wa manabii katika Biblia.
Ni vile sina elimu ya kutosha lakini ipo.
Oh, ni kweli. Hapo jibu ushajibu. Akwisha kesi kuisha, mpe huyo. Rafiki yangu habari.
Nzuri.
Wewe ndio najua ulikuja wa pili. Mimi nataka niongee alafu nishuke nimwachie mwalimu wangu aendelee na Joseph na Vincent pia amekuja. Eh? Una swali gani? Umeona vile kesi, wewe kuwa mwamuzi. Umeona vile kesi imeenda?
Nimeona.
Sasa wewe kuwa jaji wa Supreme Court. Nani hapo unaona amepatia? Usipendelee, sema tu kweli ya Mungu hata kama sadaka utakosa.
Mimi ile kitu ninajua
Eh. Nasema kati ya mimi na huyu bwana nani umeona amefundisha sawa?
ni wewe.
Takbir. Haya, sema kile unajua sasa.
Mimi nasema hivi, hii Biblia na hii Korani inatufundisha kuhusu Mungu, si ni kweli?
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Eh.
Sasa Korani ni ya Waislamu, si ni kweli?
Eh.
Na hii Biblia ni ya Wakristo.
Mimi sikubaliani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alqur'ani huda linnasi. Hii Qur'ani imeteremshwa kwa ajili ya kuwa ni uongozi kwa watu. Sasa wewe ukisema ni ya Waislamu, sasa kama ni ya Waislamu inafanya nini hapa kwa meza?
Mimi nauliza, sikia kiasi nikuulize, kwa nini sheki pale kwa msikiti hatumiangi Biblia?
Singekuwa msikitini. Eh. Unajua kweli hatumii Biblia, swali mzuri kabisa. Hatumii Biblia kwa sababu Biblia hatumii kwa sababu hata Wakristo hawatumii.
Ati hawatumii?
Wakristo hawatumii.
Hapana, wanatumianga.
Biblia inasema akaona injili ya milele, inasema watu wamche Mungu na wamsujudie nani?
Mungu,
Wakristo wanasujudu?
si ndio?
Hebu tuoneshe vile wanasujudu, tuoneshe tu hapo.
Hiyo swali ni ngumu kiasi.
Waislamu takbir. Sasa wewe unaona wao pia hawashiki kwa sababu sisi msikitini tuna Qur'ani iliyokamilika. Hapa tumekuja kwa sababu kuna